أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحبة وأحباب رسول الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وأثنى في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ni katika mafanikio ya mwanadamu yeyote ambaye anapenda kufaulu lazima ashikamane na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ufaulu hasa ni wa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani muda si mrefu, na tulikuwa tunajifunza mengi katika shule ya mwezi wa Ramadhani. Taalamna kathira, tumejifunza mengi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini katika jambo ambalo napenda kulizungumza kwa siku ya leo ni kuona ya kwamba katika miamala yetu, jinsi ya kuamiliana, hasa hasa katika taasisi yetu, taasisi mama, taasisi ambayo ina wadau wengi duniani kuliko taasisi zingine zote, nayo ni katika mafunzo ya mwezi wa Ramadhani ambayo yalikuwa yanatufunza kuwa na subira na kuwa na uvumilivu. Je, katika taasisi yetu tumeweza kujipatia hiyo hali, hiyo tabia, hilo somo? Tunaenda kuzungumzia hadithi maarufu inaitwa hadithu Ummi Zar'. Hadithi hii alizungumza maneno haya aliyazungumza Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minina, mama wa waumini, akiwa anamweleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akakaa kumsikiliza mwanamke huyu, binti huyu, mama huyu, akaweza kutega sikio lake na kuweza kumpa nafasi ya kuweza kumsikiliza. Ndugu yangu Muislamu, Aisha radhiallahu anha anasema, jalasa ihda ashrata mraatan, walikaa wanawake 11 fi zamani ljahiliya, ilikuwa ni katika zama za ujahilia, si katika zama za Uislamu. Na haya ambayo anayazungumza tutaona na sisi, je, hayo yaliyosemwa kwa wenzetu tunayo au hatuna?
Akasema walikaa wanawake 11, fataahadna fataaqadna, wakaafikiana wakawekeana ahadi, alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, ya kwamba wasifiche habari za waume zao kitu chochote. Ni kikao cha umbea. Wanawake wameamua kuzungumza umbea, na ni desturi ya wanawake walio wengi wanapokaa wanawazungumza waume zao. Kwa hiyo walikaa hao wanawake 11, kila mmoja aweze kueleza tabia alionayo mume wake, kila mmoja atoe habari ya mume wake. Na ndugu zangu katika imani, haya tunayaona katika miamala yetu, hususatan katika utatuzi wa kutatua migogoro ya kindoa. Unaweza kufahamu aina ya mwanamke ambaye analeta malalamiko na mashtaka. Unaweza ukajua ya kwamba mwanaume alionaye ni mwanaume wa namna gani. Yaani mwanamke anaweza akawa ana uwezo wa kujieleza, na mwanamke anaweza akakosa uwezo wa kujieleza. Uwezo huu wa kujieleza umekosekana kwa sababu gani? Umesababishwa na mtu aliye naye, mwanaume aliye naye. Tumesema habari hii alizungumza Aisha radhiallahu anha, na habari hii iko katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Aisha anasema qalat al-ula, akasema mwanamke wa kwanza, yani akaanza mmoja wao katika kuzungumza. Yeye akasema zauji lahamu jamalin ghathin ala ra'si jabal wa'r la sahlin fayurtaqa wala saminin fayuntaqal. Mwanamke wa kwanza akaanza kusema, akasema zauji, mume wangu ni nyama ya ngamia, tena nyama ya ngamia ambayo imekonda. Ghathin ni nyama ya ngamia iliyokonda, sio tu imekonda, akasema ala rasi jabalin wa'r, na iko juu ya jabali ya mlima ambao mlima huo wenyewe kufikia huko kileleni kunapata tabu sana, kwa sababu kuna mapango mengi ili uweze kupanda kufikia huko juu. Kwa hiyo mambo mawili, akimsifu mume wake kwa tabia alionayo ya kwamba ni nyama ya ngamia ambayo haitamaniki, kwa sababu ni nyama iliyokonda ya ngamia aliyezeeka, aliyefikia uzee, lakini ingekuwa iko chini chini unaiokota tu, lakini iko juu ya jabali. Anasema wala sahlin fayurtaqa, na wala si jambo rahisi ya kwamba mtu anaweza akapanda akaweza kuichukua hiyo nyama. Wala saminin fayuntaqal, na wala si nyama iliyonona ambayo inaweza kumshawishi mtu akaamua kupambana mpaka apande juu akaifuata nyama hiyo. Haya ni maneno ambayo mwanamke anaeleza habari za mume wake alivyo. Mume wake ni nyama ya ngamia. Wanawachuoni wakawa wanatafsiri maneno haya mwanamke huyu aliyokuwa anaelezea tabia ya mume wake kwamba mume ana tabia iliyokuwa mbaya, mume ana muamala mgumu sana, ndio maana anapata tabu hata kuweza kumridhisha mwanaume wa namna hii ni jambo ambalo ni gumu. Wengine wakasema kuwa ni juu ya mlima manake ni mwanaume ambaye yatarafau wa yatakabbaru, ni mwanaume ambaye anajinyanyua na kujifanya na kiburi dhidi ya mke wake. Mke kila anavyofanya, kila mbinu aweze kumridhisha, anashindwa kutokana na ugumu wa tabia aliyokuwa nayo mwanaume huyu.
Akasema zauji lahamu jamalin ghathin, mume wangu ni nyama ya ngamia ambayo nyama hiyo ni nyama iliyokonda, ngamia aliyokonda. Alafu ala raasi jabali wa'rin, na ikiwa juu ya kilele cha jabali cha mlima ambao mlima wenyewe ni vigumu kupanda. Sema anasifu tabia mbaya aliyokuwa nayo mume wake. Wengine wakasema ni mwanaume ambaye ana maslahi madogo sana, kama ambavyo imesifiwa nyama ya ngamia, alafu ngamia mwenyewe amekonda, alafu kisha mnyama huyu, nyama hii imewekwa juu ya mlima, kwa hiyo hata kuifuata yenyewe huko iliko unapata tabu. Ya nini sasa? Kwa sababu haina maana hivyo kuihangaikia hivyo. Ingekuwa tu iko chini hapo unaweza ukaichukua, lakini unafanya juhudi kubwa, lakini nyama yenyewe haina manufaa, hata ukiichemsha haitoi supu. Hawa ni wanaume katika zama za ujahilia. Mwanamke huyu anamsifia mume wake kwa tabia mbaya alizokuwa nazo, ambapo yeye anapambana namna ya kumridhisha, lakini anapata ugumu sana, kama ilivyokuwa ngumu nyama hii kuifikia mahala ilipo, na wakati huo mnyama mwenyewe huku amekonda. Qalat thania, akasema mwanamke wa pili, akasema zauji la abuthu khabarahu inni akhafu alla adharahu. Mwanamke mwingine akasema mimi naogopa, yani mume wangu habari zake naogopa kuzisema, naogopa kuzieleza. Asema ile la zauji la abuthu khabarahu, mume wangu siwezi kueleza habari zake. Inni akhafu alla adharahu in adhkuruhu. Mwanamke huyu alikuwa anaeleza tabia za mume wake, ni mwanaume ambayo ana shari nyingi sana, kiasi ambacho kama ataamua kueleza kwa kunyambua kimoja kimoja asingeweza, angechukua muda mrefu sana. Lakini akasema vile vile akaamua ya kwamba aeleze, kama ataamua kumtaja na kueleza tabia alizokuwa nazo, asema atataja zile ambazo amezigawa sehemu kuu mbili. Anazo tabia mbaya zile ambazo zinaonekana kwa watu wengine, na anazo tabia ambazo ni za ndani zilizojificha, ambazo yeye mwanamke ndiyo anayezishuhudia, watu wengine hawazijui, lakini yeye anazijua. Shari yake ni shari kubwa sana, ni mwanaume ambao ni shari sana. Kwa hiyo pale aliposema la abuthu khabarahu inni akhafu alla adharahu, wanawachuoni wanasema alhau ima inarudi kwenye hiyo habari au inarudi kwa mwanaume mwenyewe, kwamba kama inarudi kwenye habari, kwa maana habari zake za huyu mwanaume ni vigumu kuzimaliza kutokana na alivyokuwa na tabia mbaya nyingi ambazo hazitoshi kwa muda huu kueleza. Lakini kama itarudi kwake yeye, hii dhamiri kama inarudi kwa mwanaume mwenyewe, nasema kwamba huyu mwanamke anahofia ya kwamba kama atazieleza hizi habari zikafika kwa mume wake akazisikia, basi ataachana naye, atapewa talaka, atakuwa amekosa mume na huenda wana watoto na kadha wa kadha. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha ya kwamba wapo wanawake wengi wanaishi na wanaume zao, lakini si kana kwamba tu wanapendana, wanaishi kwa sababu ya uvumilivu, ya kuvumilia baadhi ya mambo mengine na kuweza kuona waendelee kuishi nao. Hawa ni wanawake ambao waliamua kila mmoja aeleze mume wake alivyo. Mmoja qalat thalitha, watatu akasema zauji la ashannaqu In antiqi utallaq wa in askutu uallaq. Mmoja wa tatu akasema, mume wangu ni mrefu, yaani kama ana sifa nzuri basi yeye ni mrefu, ana sifa ya urefu. Wanawachuoni wakasema katika taawili zao, katika tafsiri wanasema hata ukisema ule urefu haina maana ya kwamba amemsifu kwa uzuri, bali kuonyesha kwamba ni mtu mrefu, yani akili yake iko mbali na moyo na moyo wake uko mbali na akili yake. Kwa hiyo hata maamuzi yake anayoyafanya hayana muunganiko kati ya akili na moyo. Anasema zauji al-ashannaq, mume wangu ni mrefu. Ina antiq utallaq, nikisema lolote, nikasema chochote kuhusu na yeye, nimepewa talaka. Wa in askutu uallaq, na nikinyamaza nisiseme, ninabakia kuwa sio bachela na wala sio mke. Yaani haki zake za kindoa hazipati. Na kweli wako wanaume ambao akili zao ziko kwenye ulimi. Huyu mwanamke anaonyesha jinsi anavyoishi na mume wake, na ndio maana leo naweza kuita kikao, mkakaa kikao cha suluhu, mwanamke anashindwa kueleza, na wakati akienda kwa wanawake wenzake anaeleza mume wangu yuko hivi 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 hivi, lakini akifika kwenye kikao hawezi kueleza, kwa sababu anajua nikisema hapa talaka ninayo. Na wako wanaume leo katika Uislamu anamwambia mke wake kwamba wewe ukishtaki mahala popote na talaka unayo huko huko. Una mambo gani ambayo mpaka hutaki wewe ukashtakiwa? Na kama uko kwenye haki unaogopa nini? Kama anadai haki yake na anaona atendewe haki, kwa nini unamnyima, unamtishia kumpa talaka? Hawa ni wanaume waliokuwa katika zama za jahilia. Lakini katika Uislamu wanaume wa sampuli hizi tunao, wapo wengi. Mke akisema chochote, hata kama ni kutafuta haki yake, talaka anayo. Ndugu yangu Muislamu, hawa wanawake waliamua kueleza, na habari hii aliisikiliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mpaka Imamu Bukhari rahimahullahu ta'ala bawaba al-Bukhari baba husnul muasharati ma'al ahli, akaweka mlango anaita mlango wa uzuri wa kuamiliana na mke, kuamiliana na wake zako. Uzuri wa mtu aweze kuamiliana na mke wake. Akatoa kisa hichi, akakieleza kisa hichi kuonyesha ya kwamba miongoni mwa uzuri ni Mtume sallallahu alayhi wasallama kukaa na kumsikiliza mke wake. Ni wangapi leo hawataki stori za wake zao? Usinieleze mambo yako ya kijingajinga, mambo ya kipuzi hayo. Huyu ni Rasulullah ambaye amesifiwa na Allah, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia tukufu. Wewe Muhammad una tabia iliyokuwa bora. Ni nani bora kuliko Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama? Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ahiba, baada ya haya tuliyoyasema, na kinachofuatia ni kumtaja mtu wa nne.
Hawa ni wanawake ambao waliazimia kueleza, kila mmoja kueleza tabia za mume wake, na tunayaeleza haya mimi na wewe, kama tabia hizi tunazo, tujue baadhi ya hizi tabia ni tabia za kijahilia, sio tabia za mtu ambaye yuko katika Uislamu. Qalat rabia, akasema mwanamke wa nne, akasema zauji kalaili Tihama la harun wala qurrun la makhafata wala saamata. Mwanamke wa nne akasema mume wangu kalaili Tihama, asema ni kama usiku wa Tihama. Usiku wa Tihama, Tihama ni mji katika maeneo ya miji wa Maka na Madina, kwamba ni wakati ambao wa mchana kunakuwa na jua, lakini usiku wake kunakuwa na hali ya ubaridi iliyokuwa mzuri. Akasema la harun wala qurrun, sio harun mufritun wala bardun mufritun, sio joto ambalo ni lenye kupitiliza wala sio baridi ambayo ni yenye kupitiliza. La makhafata, hakuna kuogopa, wala saamata, na wala hakuna kuchoka. Yani mume wake hamchoshi wala hamuogopeshi wala hamtishi. Na chuoni wanasema huyu amemsifu mume wake kuwa ana sifa ya adala, sifa ya uadilifu, ni mwanaume mwenye uadilifu, kwamba hata kama mke wako akaamua kukueleza shida zako, tabia yako uliyokuwa nayo, unayo haki ya kumsikiliza. Kwani wakati mwingine moyo unapokuwa umejaza vitu vichafu, namna ya kuvitoa ni kuzungumza. Mwenzako anataka akueleze yale yaliyoko moyoni yatoke, ili moyo wake upate nafuu, aweze kuwa na uhuru wa kuishi na wewe. Lakini wewe kila anapotaka kuzungumza neno unamkemea, unamnyamazisha. Hutaki akazungumza kukukosoa, hutaki akasema dosari ulizokuwa nazo, hutaki akasema yale unaomfanyia ambayo sio sahihi. Akasema mume wangu kalaili Tihama, la harun wala qurrun la makhafata wala saama. Ndugu yangu Muislamu, watu ambao wanasema wanataka uhuru, hata mwanafunzi ambaye unamfundisha kila anapokosea unampiga, hawezi akajiamini. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye anaweza kujiamini ni yule ambaye anapewa fursa ya kuweza kujieleza, na kama atakosolewa basi atakosolewa kwa busara na hekima, basi atajua ya kwamba sio jambo baya sana ambalo nimelifanya. Anaweza kujiimarisha kwa wakati mwingine akafanya vizuri. Na haya ndiyo tunaweza tukayakuta mwanamke mnapokuwa katika kesi za wanaume wanandoa, unaweza kukuta mwanamke anatoa maelezo yaliyonyooka na mume naye akazungumza yake, utajua kwamba huyu mwanamke haishi kwa kukandamizwa kujieleza. Wanawake wengi wanakandamizwa kujieleza, wamepoteza uwezo wa kujieleza kwa sababu ya aina ya wanaume waliokuwa nao. Ndugu yangu Muislamu, qalati alkhamisa, akasema mwanamke wa tano, akasema zauji in dakhala fahida wa in kharaja asid wala yasalu amma ahid. Akasema mume wangu ni chui, sio chui kwa maana ya ukali, kwa maana ya kurarua, ni chui kwa maana analala sana. Yaani akiingia nyumbani hana ile ya kuhojihoji mambo mengi, hata yale matumizi aliyoacha hana haja sana ya kufuatilia vichenchi vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. In dakhala fahid wa in kharaja asid, akitoka nje ni simba, ni shujaa, ni mtu hodari, haogopi. Wanachuoni wanasema Haya ni katika mambo ambayo yanatakiwa mwanaume yoyote mwenye busara kusifika nayo. Wala yasalu amma ahid, na wala hauliziulizi yale mambo ambayo walikuwa wamekubaliana au yale aliyokuwa ameyaacha. Siku moja, kisa tuwaqiia, kisa ambacho kimewahi kutokea, mwanamke mmoja alimwambia mume wake ampe 500 kwa ajili ya kuwanunulia watoto hata pipi, ilikuwa ni siku ya Idi. Lakini mume akamwambia hakuna, na hiyo 500 anayo na sio kwamba hana. Akaenda akakopa dukani hiyo 500 kwa maana atakuja kurudishia. Mume akagundua ya kwamba amekopa 500 kwa ajili ya kuwanunulia watoto pipi au biskuti au vinginevyo katika siku ya Idi. Lakini yule mwanamke alichokuja kukiambulia ni kipigo kwa shilingi 500 ambayo si shilingi kubwa sana, na sio kwamba amechukua ale mwenyewe, ameona ni siku ya Idi, watoto wa wenzangu watakuwa wanakula kula vitu, hao wa kwangu watakuwa tu wanaangalia kwa macho tu, angalau na wao wapate chochote. Lakini mwanaume kama huyu anachukulia kuwa ni kosa kubwa la kuweza hata kumjeruhi mke wake, la kuweza hata kumtoa meno mke wake kwa sababu ya shilingi 500. Imamu Ahmad bin Hanbali anasema tis'atu a'shari husnul khuluqi fi taghafuli, anasema asilimia 90 ya tabia nzuri, asilimia 90 ya tabia nzuri iko katika mtu kughafilika, yani kujisahaulisha, kutokutilia umakini mambo ambayo umeyakuta nyumbani. Kila kitu unauliza hichi je, hichi je, hichi je. Anasema ni katika tabia za watu waliokuwa wema. Mazala taghafulu min fi'li likram. Mmoja katika wanawachuoni akasema haijaacha kughafilika, kujisahaulisha, kupuuzia makosa madogo madogo katika nyumba kuwa ni tabia za watu wema, kuwa ni tabia za watu wakarimu. Kwa hiyo mwanamke huyu anamsifu mume wake kuwa ni mtu mwenye tabia nzuri. Anasema zauji in dakhala fahit, akiingia ni chui, anapumzika, analala. Wa in kharaja asid, na akitoka ni simba, ni mtu shujaa, ni mtu hodari. Ni nani asiyoyajua haya katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Siku moja Mtume amekaa na mke wake na wageni waliokuwa sebleni, kikaletwa chakula kutoka nyumba nyingine, akatoka mmoja ya wake zake akakipiga kile chakula kwa sababu ya wivu. Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba, gharati ummukum, gharati ummukum, mama yenu ameshikwa na wivu, mama yenu ameshikwa na wivu. Jiulize mimi na wewe, tukio kama hilo wewe una mathna na thulatha na rubaa, kwa sababu hakuna khumasa wala sudasa, ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chakula kimepikwa kwingine, kimeletwa, alafu yule ulionaye akapatwa na wivu, kapanda akakipiga chakula na sio yeye aliyopika. Unao uwezo wa kupuuzia hilo? Unao uwezo wa kulifumbia macho hilo? Au utamtengua kiuno, au utampiga mtamo, nafikiri unataka kufunga goli. Yaani wewe mwanamke umenichosha, hata mbele za wageni, hata mbele za wageni. Kwa hiyo hapo wewe unataka tu kujisafisha. Lakini Mtume alikuwa anajua, ni mtaalamu wa kuelewa hichi kilichomsukuma mwanamke huyu kufanya haya ni wivu.
Na wivu wa wanawake lazima uvumilike. Gharat ummukum, gharat ummukum. Ndugu zangu katika imani, muda haututoshi. Tulisema walikaa wanawake 11, maanake kila mmoja anaeleza tabia ya mume wake. Ziko ambazo zinakubalika kwenye Uislamu na ziko ambazo hazikubaliki kwenye Uislamu. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba tunapozungumza sisi kuwazungumza wanawake, na pia wanawake hukaa wakatuzungumza. Qalati asadisa, akasema mwanamke mwingine wa sita, akasema zauji in akala laf wa in shariba shtaf wa in tajaa altaf wala yuliju likafu liyalama albath. Akasema mume wangu akila anafyeka, habakishi, akinywa habakishi, na akilala haingizi mkono wake, na akilala anajitenga mwenyewe. Wala yuliju likafu, na wala haingizi kiganja chake, liyalama albath, ili ajue mwanamke ana matatizo gani, ana shida gani. Hapa wanawachuoni wamesifu maneno haya kwa namna tofauti tofauti. Wengine wanasema kwamba Waarabu katika tabia zao, mtu akisifiwa kwa kula sana sio mtu mwenye tabia nzuri. Yaani mwanamume hasifiki kwa tabia ya kula sana. Kwa hiyo anasema ina maana huyu mwanamke alikuwa anamsifu mume wake kwa tabia ambayo si nzuri ya kula na kumaliza. Akishika kinywaji lazima akifyeke chote, na akilala na shuka lake pembeni, hataki hata ushirikiano wa shuka. Wanazungumza juu ya yale yanayotokea kwa waume zao. Wala yuliju likafu, na wala haingizi mkono wake kujua huko ndani kulikoni. Wengine wakasema alikuwa ni katika mwanaume ambaye hataki kumtia dosari mke wake, kwani mke wake alikuwa na shida katika mwili wake, ndio maana hataki kupeleka mkono akagundua kuwa mume wake ameshika sehemu yenye kovu au sehemu yenye shida. Alikuwa ni katika wanaume ambao wanajighafilisha na matatizo na huzuni za wake zao, ili wake zao wasije wakahisi kwamba yeye amejua kile kilichokuwepo katika mwili wangu. Ndugu yangu Muislamu, sitotaka kuendelea kwa sababu muda haututoshi, lakini tuelewe ya kwamba kuna tabia ambazo anaweza akatajwa mwanaume kwa uadilifu, akatajwa zilizokuwa nzuri, na akatajwa pia upande mwingine ana tabia zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo yote yanaweza yakakusanyika, au akatajwa mwanaume kwa utaratibu wote kwamba tabia zake zote ni mbaya, na mwingine akasifiwa kwa tabia zilizokuwa njema. Cha muhimu katika maneno haya au katika mahadithi hii, inataka kutufunza sisi Waislamu tuweze kuwa na muamala mzuri na wake zetu. Tufahamu ndoa ni taasisi mama, ni taasisi kubwa duniani ambayo zao lake inazalisha watoto, haizalishi mchele wala ng'ombe wala mbuzi wala kondoo. Ni taasisi ya kuzalisha binadamu, na hakuna mtu kitu muhimu kama binadamu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimis salat.